Nchini Tanzania, jitihada za kuhakikisha jamii inakuwa na uelewa kuhusu athari zinazotokana na matumizi ya plastiki katika mazingira hususan bahari zinaendelea kuongezeka. Ubunifu wa njia ya kufikisha ujumbe utakaogusa jamii kubwa zaidi na kubadilisha mitazamo ukiwa unasisitizwa. Hii ni baada ya wazalishaji wa filamu za katuni kuzindua filamu maalumu inayohusu namna ya matumizi ya plastiki yanavyoathiri bahari. Nampisha mwanahabari wetu Idi Uwesu kutoka Tanzania atupe undani wa taarifa hii.
Ni wazo lililotokana na shuhuda za athari za uchafuzi wa bahari, huku plastiki ikiwa miongoni mwa vinavyochangia pakubwa uchafuzi huo. Kwa mujibu wa Alphonse Haule ambaye ni mwongozaji wa filamu hii ya BAHARIMANIA, takwimu za kiwango cha plastiki kinachoingia baharini hapa Tanzania ni moja ya sababu iliyowafanya kutengeneza filamu hii.
Mwaka 2018 tani 315,000 za plastiki zilikuwa zimezalishwa hapa Tanzania, lakini kati ya hizo tani 19,000 zimeishia baharini. Kwa unaweza ukawaza tu kama tani 19,000 zimeenda baharini ndani ya mwaka mmoja, vipi kuhusu miaka ya nyuma? Vipi kuhusu miaka inayokuja? Ya? Na kati ya hizo ni asilimia 40 pekee ambayo iliwezwa kukusanywa na asilimia 4 pekee ambayo iliweza kurejewa kwa kusema kwamba unafanya recycling ya zile plastiki. Sasa kwa kuangalia takwimu hizo ukasema jamani, haiwezekani. Hili tatizo ni kubwa na sio Tanzania tu, ila ni kwa dunia kiujumla.
Kusanya madeni yangu yote, zege hailali.
Haule anasema ili kumbadilisha mtu tabia ni muhimu kugusa hisia zake. Njia hii ya filamu za animation inatoa nafasi kubwa kwa mtengenezaji kufanya hivyo, na ndio maana wamekuja na wazo hili. Anasema ni hadithi inayomhusu binti jasiri Anzi anayejitoa kupambana na uchafuzi wa bahari kutokana na bidhaa za plastiki.
Binti akasema haiwezekani, kama kijana mimi nitafanya nifanyavyo ili niweze kuleta haya mabadiliko. Sasa upande mwingine kuna jamaa mmoja mkubwa sana anaitwa Bubuza. Bubuza sasa huyu ni tumechukulia ni kama character ama muhusika ambaye yeye ni moja ya wazalishaji wakubwa sana wa hizi taka plastiki. Kwa hivyo ana kiwanda chake pale anazalisha. Sasa huyu anataka azalishe taka plastiki kwa sababu anataka fanya biashara. Lakini Anzi yeye anataka kusevu bahari na kusevu jamii yake.
Vijana, kwa nini hatutumii ubunifu wetu kutunza mazingira yetu?
Kwa sasa Tai wanafanya jitihada za kuisambaza filamu hii kwa njia mbalimbali ili ujumbe uweze kufika maeneo mengi ndani na nje ya Tanzania, huku hadi sasa ikishinda tuzo ya filamu bora katika tamasha maarufu la filamu visiwani Zanzibar la ZIFF. Ni kazi inayofanywa na vijana wa Kitanzania ambao tamaa yao ni kuona mabadiliko ya fikra na mitazamo kuhusu utunzaji wa mazingira.
Ni filamu nzuri ambayo inaenda kuelimisha jamii kuhusu bahari, usafi wa bahari na utunzaji wa bahari, kutokutupa plastiki ambayo inaenda kuaffect bahari. Ni animation nzuri ambayo tumeweza kufanya hapa Tai.
Ukiongea kwa filamu, kwa story, anaweza akajiona kwa perspective nyingine kwamba okay, what I'm doing is not right. And this person, mfano Bubuza, mtu anaanza kujijudge mwenyewe kwamba where am I in this film?
Kwa hiyo pale inapotokea bahari haitunzwi kwa kutupa takataka kama plastiki, inakuwa inasikitisha sana. Na ukiangalia sio hapa Tanzania tu, ni karibia sehemu nyingi ulimwenguni kuna hiyo tabia. Kwa hiyo kama mchango wangu kama kijana, ningependa kuwasihi watu watunze mazingira yao kwa kutotupa taka ovyo baharini, hasa za plastiki.
Kwa kushirikiana na taasisi ya Jakaya Kikwete, Tai Impact inayofanya kazi ya kuzalisha maudhui kwa njia hii ya animation imelenga kuelimisha jamii kwa ubunifu huu unaofanywa na vijana kwa sehemu kubwa. Kwa mujibu wa Haule, filamu hii itasambazwa katika mabasi, treni ya mwendo kasi, mashuleni na kuoneshwa katika hadhara mbalimbali. Kwa mujibu wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, kuna wastani wa tani milioni 75 hadi 199 za taka za plastiki kwa sasa katika bahari, huku tani milioni 15 za plastiki zikiingia katika mazingira ya bahari kila mwaka.
Mtiririko huu wa mara kwa mara wa uzalishaji wa plastiki ni mwingi, hivyo rai ya kutaka udhibiti wa taka hizo ikiwemo elimu kuhusu mazingira zimeendelea kutolewa na njia kama hii ya filamu ikiwa mojawapo. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.